Hii ni mtu wa ndani sasa kuzaliwa. Mtu wa ndani hazaliwi kwa namna ya kibiolojia. Mtu wa ndani anazaliwa na tabia zile za Mungu, ni zile tabia za kiungu ndani mwake. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Yaani tunaanza sasa kuacha tabia za mwili huu wa nje, tunaanza kushughulika au kuwa na tabia za mtu wa ndani ambaye alikuwa kwa asili Adamu yule aliyekuwa na sura ya Mungu na tabia za Mungu na kila kitu kilikuwa kinafanana na Mungu. Na tunawezaje kufanya hivyo? Ni kwa kuamini au kusikia na kuamini neno la kweli, neno ambalo liko katika maandiko. Lakini tukianza kuishi kwa kufuata kanuni za ulimwengu, tukianza kufuata mifumo ya ulimwengu, vile watu fulani huwa wanafanya, vile mwanzilishi wetu alituambia tufanye, vile dini yetu inasema tufanye, hapo mtumishi utakuwa miongoni mwa watu ambao tunaita waliopotea. Kwa sababu kupotea ni kutofuata kile kilicho cha kweli, kutofuata kile kilicho halisi. Mtumishi wa Mungu, sikiliza, lazima tuzaliwe mara ya pili. Kwa huu mwili tulishazaliwa, na tukiishi kwa huu mwili tayari hukumu yetu imewekwa. Tukishazaliwa kwa huu mwili na tuishi kwa huu mwili, hukumu yetu imewekwa na ni kwenda motoni. Kwa hivyo baada ya kuzaliwa kwa mtu wa nje, lazima pia mtu wa ndani azaliwe, kwa sababu yule aliye ndani ndiye anatuonyesha mahali ambapo tutakaa milele. Mwili huu baada ya kumaliza wewe kuutumia katika dunia hii, baada ya wewe kumaliza shughuli zote kutumia huu mwili katika dunia hii, kuna mwili ule wa ndani ambao unahitajika. Kama haujazaliwa mara ya pili, utakuwa inactive na utaenda motoni. Kwa hivyo nafsi yako ndiyo kitu na ndiyo sehemu iliyo muhimu sana, kwa sababu hiyo ndiyo inapepa sehemu ya Mungu. Hiyo ndiyo inapepa sehemu ya Mungu au uhai au pumzi ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Sasa uumbaji mpya ambao hauangamiziki, tunazungumza ule uumbaji mpya ambao hauangamiziki, hauwezi ukaondolewa tena, mtu hawezi akaona. Achana na wale ambao wanaweza kupretend kwa kuvaa mavazi kwa nje tu, lakini ndani kuna changamoto. Mtumishi wa Mungu, kuna wale ambao kwa nje wanavaa mavazi mazuri, kwa nje wameweza kujiwekea vitu vya dhamani, kwa nje wameweza kuegeza, lakini ndani kumeweza kuoza, kumeharibika. Mimi sizungumzii hilo. Ninazungumzia ule uwekezaji wa ndani, ya kwamba japo kuwa umeweza kuvaa tu nguo za kawaida, lakini mkono wako ukiweka kwa mgonjwa, mgonjwa anapona. Japo kuwa uko katika namna tu ya kawaida, lakini unapofika mahali utofauti unapatikana. Japo kuwa uko katika namna ile ile ya kawaida tu, lakini unapofika mahali wagonjwa wanaanza kupona. Mbona wenye mavazi hayo ukileta wagonjwa lazima watumie mbinu tu, lakini hawawezi wakaponya wagonjwa, hawawezi wakafanya miujiza yoyote, hawawezi wakafanya udhuru wowote kwa mwili wa mtu yule ambaye ameweza kupata changamoto yoyote kimaisha. Ni kwa sababu wanaishi kwa kufuata mwili na sio kufuata kile kilicho ndani. Wanaishi kwa kufuata mavazi yao, wanaishi kwa kufuata zile nguo tu, lakini hawafuati kilicho ndani. Kilicho ndani kimekufa, kilicho nje ndicho kinawapeleka. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Ukisoma katika Wakorintho wa pili 5:17, maandiko yanasema, bali mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, yeye anafanyika kuwa kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya, sehemu inayokuwa mpya ni sehemu ipi? Sio sehemu ya nje huku ambako watu wanavaa mavazi na anabeba Biblia. Hiyo sehemu ndio watu sasa hivi wamejificha ndani, na walavi wamejificha hapo, washerati wamejificha hapo kwenye hayo mavazi, wezi wamejificha kwenye hayo mavazi. Lakini sehemu ambayo tunazungumzia kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anafanyika kiumbe kipya, sio hii sehemu ya nje, ni sehemu ya ndani, sehemu ambayo neno la Mungu limeanza kuwa activated. Lile neno la kweli la Mungu limeanza kuwa activated. Hiyo ndio sehemu ambayo tunazungumzia.
Ya kwamba haya ni aina mpya ya maisha ambayo haikuwepo kabla. Unaanza kuishi maisha ambayo hukuwahi kuwa nayo hapo awali. Unaanza kuishi maisha mapya. Na maisha haya mapya mara nyingi huwa yanakuwa umetoka katika sehemu ya dhambi, umetoka katika sehemu iliyo chafu, sehemu isiyo nzuri, sehemu ambayo haikuwa inamfurahisha Mungu, na unaingia sehemu ambayo sasa maisha yako ni ya tofauti, maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23. Biblia inasema kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Hili ni neno la Mungu lidumulo milele. Hili neno la Mungu ndani mwetu ndilo linafanya sisi pia tunakuwa na ule uzima wa milele. Hili neno la Mungu ndani mwetu ndilo linafanya sisi pia kuqualify au kupata kuwa ndani mwetu sisi ni viumbe vipya. Maana ya kale yamepita, yale tuliyokuwa tunaishi yamepita, yale maisha ya mwili ya kuishi kwa kufuata mwili yamepita, yale maisha ya kupretend kwamba unafaa Jumapili mavazi meupe, Jumapili unafaa sijui mavazi gani, lakini Jumatatu mpaka Jumamosi umeishi kwa tamaa za mwili, umeishi kwa kutamani vitu vya watu, umeishi kwa kuwaibia watu, umeishi kwa kudanganya watu, umeishi kwa usherati na uzinzi. Lakini inapofika Jumapili unaweka ile nguo yako ya kuwadanganya watu ya kwamba wewe uko ndani ya Yesu Kristo, ili hali hauko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hii ndiyo sehemu ambayo watumishi wa Mungu tumeweza kupotelea, ya kwamba mavazi yametudanganya, kola zimetudanganya, vyeo vimetudanganya. Sasa hivi tunafikiri ya kwamba tutaqualify au tutapata nafasi ya kuingia mbinguni kwa kuitwa mtu fulani. Utapata nafasi ya kuingia mbinguni kwa kuvaa vazi la dini fulani. Utaweza kuingia mbinguni kwa kuvaa alama fulani fulani za dini fulani. Hakuna mtumishi wa Mungu, hilo halipo. Ni maisha yako ya ndani. Maana Kristo hakuja kushughulika na sehemu ya nje, alikuja kushughulika na sehemu ya ndani, ambayo ndiyo sehemu ambayo aliweka hazina yake katika mwili wa mwanadamu. Sehemu ambayo Mungu aliweka hazina yake hakuweka kwa huu mwili. Ndio maana sura huku nje, sura unaweza ukafanana baba yako, sura unaweza ukafanana mama yako, na tabia pia ukafanana na babu yako au wazee wako. Lakini tunataka tuamshe sehemu ambayo ilikuwa imekufa ndani mwako. Sehemu hiyo ndiyo sehemu ambayo ina determine your eternity au umilele wako utakaa wapi. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Uzao wa Mungu, ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:9, uzao wa Mungu unakaa ndani yetu, unatupa nguvu ya kushinda dhambi. Yaani uzao wa Mungu au kuzaliwa upya ndani mwetu kunatupea uwezo na nguvu ya kushinda dhambi. Kwa hivyo neno la Mungu ndani mwetu na uokovu ndani mwetu vinatusaidia na vinatupea nguvu ya kushinda dhambi. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Tunafaa tuanze kwa kuelewa hili ya kwamba cha kwanza ambacho mtu anafaa kukishughulikia katika ulimwengu wa sasa sio kutafuta dini, sio kutafuta mavazi ya dini, sio kutafuta cheo katika dini, ni kutafuta nafasi na Mungu kwanza. Kwa sababu hii hata usipokuwa na dini, hii hata usipokuwa na vazi, Mungu atakutumia tu, kwa sababu uko na uhusiano mwema na yeye. Mbona dini nyingi sasa hivi watu hawaponi? Mbona katika dini nyingi sasa hivi watu hawatembei kwa nguvu za Mungu, hawatembei katika miujiza na ishara? Ni kwa sababu hawana uhusiano mzuri na Mungu, lakini wana uhusiano mzuri na wasimamizi wa hizo dini. Wameweza kuwapea wasimamizi wa dini vitu mbalimbali, wameweza kuwabariki na kuwapea vitu vya kuwafurahisha wasimamizi wa dini. Na wasimamizi wa dini wakawachagua, wakasema sasa nyinyi ndio mnastahili kuwa katika nafasi mbalimbali. Wameweza kuhonga wakapata nafasi katika dini, wameweza kuhonga wakapewa mavazi fulani, lakini hawana uhusiano mwema na Mungu. Mtumishi wa Mungu, using'ang'ane kwanza kutafuta dini, using'ang'ane kwanza kutafuta cheo katika dini, using'ang'ane kwanza kutafuta mavazi ya dini fulani. Ng'ang'ana kwanza Ufanye uhusiano mwema na Mungu, upate nguvu ya kushinda dhambi. Maana kuna wengine wanaovaa mavazi kama hayo, lakini dhambi inawaangusha. Kuna wengine ambao wana vyeo vikubwa katika dini zao, lakini nguvu ya dhambi inawashinda. Tunafaa tupate nguvu kutoka kwa Mungu itakayotusaidia kushinda dhambi. Mtumishi wa Mungu, Jumapili ya leo tunapojiandaa kwenda katika ibada, kwanza kabisa hakikisha una uhusiano mzuri na Mungu, ili katika ibada hiyo ukisimama ni Mungu anaonekana, sio wewe. Ukiwa ni mwimbaji, unapoimba usiimbe ili watu wakaweza kufurahia sauti yako. Imba ili hiyo sauti yako unapoitoa kwenye kipaza sauti inaleta udhuru katika kanisa. Maana maandiko yanasema ishara hizi na miujiza zitaenda au zitaandamana na wale waaminio. Kwa hivyo sisi watumishi, kabla tuje mbele za watu, kabla tusimame mbele za watu, tuhakikishe kwamba tumekuwa na Mungu sehemu fulani, kwamba tumekuwa katika mkutano na Baba yetu aliye mbinguni, kwamba tumekuwa na Mungu wetu Baba aliyetutuma katika dunia hii. Maana tusipofanya hivyo, hata kama tutavaa mavazi, hata kama tutafanya nini, hata kama tutatimiza torati yote, mtumishi wa Mungu, tutakuwa na maswali. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, sikiliza, kuna kitu ambacho nataka pia kuzungumzia. Nazungumza kuhusu kufua na kufaa. Kipi ambacho tunafaa tufue na kipi ambacho tunafaa tufae? Maana hili ni suala ambalo limeweza kusababisha maswali mengi. Hili ni suala ambalo limeweza kusababisha wengi kuweza kuonekana kwamba ni Wakristo lakini si Wakristo. Wengi wameonekana kuwa ni wafuasi wa Yesu Kristo lakini si wafuasi wa Yesu Kristo. Sikiliza, tunaanza na sehemu ya kwanza ya kufua. Je, tunafaa tufue nini? Tunafaa tufue utu wetu wa zamani. Utu wetu wa zamani kama maandiko yanavyosema katika Waefeso 4:22 kufikia 24. Tufue utu wetu wa zamani na tufae Kristo. Sikiliza vizuri, vazi ambalo wewe unafaa kufua ni kufua utu wako wa zamani, tabia zako, maisha yako ya zamani. Hilo ndilo vazi unafaa kulifua na ufae Kristo Yesu. Tuanze kuona tabia za Yesu Kristo. Acha kutisha watu na mavazi yale marefu. Acha kutisha watu na kola zile zenu. Sasa kinachostahili kutisha watu ni Kristo Yesu ndani mwetu. Kinachostahili kutetemesha watu sehemu yoyote ni Kristo Yesu ndani mwetu. Lakini acha kuvaa hayo mavazi ili ukienda kwenye sherehe watu wakuamkie kwenye kiti. Acha kuvaa mavazi hayo ili ukienda kwenye sherehe wakupe kiti cha mbele. Na natumai hizo ndizo tabia ambazo Mafarisayo walikuwa nazo, na ndizo tabia ambazo tunaziona mpaka leo katika dini ya sasa. Watu wanaoishi kwa kutaka wao tu, lakini sio watu wengine wawe katika hizo nafasi. Kwa hivyo, mtumishi wa Mungu, tufue ule utu wa zamani, tufue sheria katika maisha yetu, maana sasa hivi sio wakati wa kuishi kwa kufuata sheria. Na ukiona mtumishi yeyote amevaa yale mavazi, huyo ni yule ambaye ninazungumzia ya kwamba hajafua sheria. Tunafaa tutoke katika torati tuingie katika sheria mpya ya Yesu Kristo, maana sisi sio wafuasi wa torati, sisi ni wafuasi wa sheria mpya. Maana unaporudi katika sheria ya torati, unaporudi katika torati na sheria mpya ipo Yesu Kristo, basi unadharau kazi aliyoifanya pale msalabani, unadharau damu aliyoimwaga ili sheria mpya ikashike kazi. Kwa hivyo, mtumishi wa Mungu, unafaa kuelewa jambo hili. Ukaona mtumishi yeyote amejiweka katika hayo mavazi, ako katika mavazi fulani, yeye yuko chini ya torati, yeye bado yuko chini ya sheria. Lakini sheria mpya hii imetuweka huru kutoka katika laana ya ile torati. Kwa hivyo, mtumishi wa Mungu, sikiliza, kuna kitu ambacho tunafaa tufue katika maisha yetu, ni tufue usheria, tufue what we call legalism, na tufae Kristo Yesu, maana yeye ndiye sheria mpya, Sheria ya zamani ilikuwa kivuli cha Kristo ambaye ameonekana sasa. Wewe ukaniambia kwamba unaishi kwa kufuata kivuli sasa hivi na mwenye kivuli yuko pale. Huwezi niambia kwamba uliishi kwa kuuliza kivuli maswali wakati mwenyewe yuko pale. Sasa hivi maswali tunamuuliza yeye. Sasa hivi hatuangalii kivuli, tunamwangalia yeye. Sasa hivi tunaona chenye alifanya na sisi tunakifanya. Kama alivaa mavazi fulani tufae. Kama alihubiri kuhusu kitu fulani tuhubiri. Lakini mbona tunajaribu kuchanganya? Kwa sababu yeyote ambaye ukisoma Wagalatia 3:10, Biblia inasema bali wote walio matendo ya sheria wamewekwa chini ya laana. Maana Kristo ametukomboa kutoka katika hiyo sheria. Kristo ametukomboa kutoka katika hiyo laana. Sasa hivi ukipatikana unasimama kwa madhabahu kuuliza mtu kuhusu fungu la 10, uko chini ya laana. Ukisimama kwa madhabahu kufundisha mtu kuhusu utoaji wa sadaka, uko chini ya laana, na unaweka huyo mtu pia chini ya laana, kwa sababu Kristo ametukomboa. Labda tujasoma maandiko. Kwa hivyo tufue utu wa zamani, tufue mafundisho ya zamani ya fungu la 10 na vitu vingine. Tufundishe watu kuhusu toba, kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu na Mungu, kutengeneza uhusiano wao na Mungu. Kwa hivyo mtumishi yeyote ambaye alitumwa kutafuta aliyepotea na yeye mwenyewe amepotea, wote wamepotea. Kwa hivyo kanisa la Kristo limebeba watu wengi waliopotea pamoja na wale walioaminiwa na ujumbe wa Bwana kwamba wakaweze kuwaleta watu kwenye nuru, na wao pia wamejiingiza katika upotefu wao. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tunafaa tuombe Mungu kuhusu kufanya uumbaji mpya katika maisha yetu. Mungu akafanye uumbaji mpya. Mungu akaweze kututengeneza upya. Mungu akaweze kututengenezea moyo ulio mpya, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 51:10 ya kwamba tuombee wale wanaotaka kupokea uumbaji huu mpya au wanaohitaji kufanywa wapya katika roho ya nia zao. Tuwaombee. Hayo ndiyo maombi tunafaa tufanye kila wakati katika kanisa la leo. Watumishi wa Mungu, tuweze kuwaombea watu kwamba wapokee uumbaji mpya. Mtu akaweze kupokea uumbaji mpya, mtu akaweze kuumbwa upya. Sikiliza, kuna sehemu ya pili ambayo nataka pia kuangalia. Hiyo sehemu ya kufua na kuvaa, nilikuwa ninazungumza kuhusu wito katika madhabahu. Wito wetu kwenye madhabahu. Tumeitwa kufanya nini? Na tumeitwa kwenye madhabahu, ilifaa uvae kitu fulani ndio uwe hapo. Madhabahu ya sasa hivi ni tofauti na madhabahu ya Torati. Maana madhabahu ya Torati ilikuwa ni sehemu ya mbele kwenye hekalu. Lakini sasa hivi madhabahu yalibadilishwa. Sehemu ambayo sheria ilikuwa inawekwa, hapo ndo ilikuwa madhabahu. Sasa swali ni, madhabahu ya sasa hivi yako wapi? Ni yako pale ambapo Bwana anamwambia Yeremia ya kwamba wakati unakuja ambao sheria zangu sitaziandika tena kwenye mawe, bali nitaziandika kwa mioyo ya watu. Kwa hivyo ina maana tuna madhabahu ndani mwetu na miili yetu ni hekalu la Mungu. Kipi ambacho kinafaa kifanyike? Sisi ni makuhani. Kwa hivyo ni makuhani ambao tunahitaji kufaa nini? Sisi sio wa kufaa mavazi yale ambayo yalivaliwa katika Torati. Sisi ni wa kufaa utu mpya, kumfaa Yesu Kristo. Watu waanze kuona Kristo wanapotuona sisi, sio kuona mavazi ya Torati, sio kuona kola. Waone Kristo ndani mwetu na nje katika maisha yetu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, sipingi yale mavazi, lakini huu ndio ukweli kuhusu hayo mavazi, ya kwamba mavazi yaliyo ya kisasa, mavazi ya sheria mpya ambayo Bwana ametuamuru kuvaa ni wokovu, ili watu wanapotuangalia waone tabia za kiungu, waone sura ya Mungu ndani mwetu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, sasa hivi tufue utu wa zamani. Sasa hivi katika mienendo yetu tuondoe vitu vya zamani, tuondoe vitu vya sheria na Torati, tuingize vitu vya sheria mpya ambaye ndiye Kristo mwenyewe.
Sikiliza mtumishi wa Mungu, wacha tuende sehemu ya pili ya hazina iliyositirika ndani mwetu, dhamani ya hiyo hazina iliyo ndani mwetu. Hii inatusaidia sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo kugundua dhamani yake Mungu, ili tusijiuze katika dhambi au kwa ulimwengu. Tukishajua dhamani ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwetu, hatutajiruhusu au tujiuze kwa dhambi au kwa kufuata namna ya ulimwengu. Watumishi wa Mungu, Paulo analiambia kanisa lililo katika Roma, analiambia msiishi kwa kufuata namna ya ulimwengu, bali mfanywe upya nia. Na mtumishi wa Mungu, tunafaa tufanywe upya, tusifuate watu vile wanavaa, vile watu wanatembea, vile watu wanafanya vitu fulani fulani. Na haswa hili linawahusu waaskofu ambao wamewekwa katika nafasi ya kuanzisha huduma tofauti tofauti. Mtumishi wa Mungu, ishi kwa kufuata Kristo, usiishi kwa kufuata dini zingine, kwamba dini fulani inaenda hivi na sisi tuende hivyo. Wewe ndio mbeba maono na wewe ndio unabeba barua ya Mungu. Wewe ndio unabeba habari za Mungu kwa hawa watu. Utakapowapoteza, mtumishi wa Mungu, utalaumiwa miaka yote na mwisho utaenda motoni. Kwa hivyo nakuomba na nakusihi kwa moyo mkunjufu, jua hawa watu wanafuata nani? Wanafuata Kristo Yesu au wanafuata shetani kwa kupitia mafundisho ya uongo ambayo ameyaingiza katika dini, kwa kufuata mifumo ya ulimwengu ambayo imeingizwa kwa siri katika dini? Kwa sababu sasa hivi mifumo ya ulimwengu ndio inatawala dini nyingi, mifumo ya dunia ndio inatawala dini nyingi, na kufikia mwaka 2030 dini zitakuwa zinafuata mpinga Kristo. Dini zitakuwa zinaelekezwa kwa mifumo ya ulimwengu. Watu hawataruhusiwa kuhubiri kwa kutumia Roho Mtakatifu, wataruhusiwa kuhubiri na kufundisha kutumia vyeti na karatasi. Kwa hivyo upinga Kristo unaanza mapema hii. Mtumishi wa Mungu, kuwa macho. Kuna mwimbaji mmoja, mwanadada kutoka Tanzania, anaitwa Rose Muhando, alisema, mteule uwe macho. Hizi ni siku za hatari. Hizi ni siku ambazo unaweza fikiri kwamba unaabudu Mungu, kumbe unaabudu Ibilisi. Maana amejiingiza kwa siri katika kanisa na watu wengi wanamwabudu pasipo kujua. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wakati Paulo anaandika kwa kanisa la Korintho, analiambia wala msistaajabu, maana shetani anaweza akajigeuza akawa malaika wa nuru na watu wakamfuata. Ukisoma Mathayo 24:24, maandiko yanasema watatokea makristo wa uongo, nao watawadanganya wengi, na watatoa ishara nyingi, hata yamkini kuwadanganya na wateule. Hizi ni siku ambazo mtumishi wa Mungu unafaa kuwa macho. Sio kila dini unaifuata, sio kila mwanzilishi wa dini unamfuata. Inafaa uanze kwa kumfuata Yesu Kristo, utengeneze uhusiano mwema na Yesu Kristo, naye atakuelekeza kwa mtu halisi, kwa kiongozi halisi, kwa mtumishi mzuri, mtumishi mwema aliyetumwa kwa ajili ya kulinda kondoo. Lakini wasasa ambao tuko nao katika dini, wengi wao, sisemi wote, wengi wao hata hawajali ng'ombe ni mgonjwa au sio mgonjwa, lakini wao bado wanakamua. Wao hawana haja, hawajali ng'ombe huyu ametoka wapi, hawajali ng'ombe huyu maisha yake yamekuwa vipi, lakini kazi zao ni kukamua. Nataka nikuonye mtumishi wa Mungu ya kwamba hakikisha uko chini ya mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, uko chini ya mtu ambaye anaongozwa na Mungu katika kufundisha na kuhubiri. Tukiishi kwa kufuata dini, tukiishi kwa kufuata mifumo ya dini, tutaelekea motoni pasipo kujua. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, kuna sehemu ambayo nataka ujifunze kugundua dhamani ya hazina iliyofichwa ndani mwetu, na ukishagundua dhamani hiyo, usije ukauzwa kwa dhambi, wala usije ukajiingiza katika mifumo ya ulimwengu. Ukifanya hivyo, mtumishi wa Mungu, utafika mahali ambapo utaanza kugundua kwamba karibia kanisa zote ambazo tunaziona hizi, ndani mwake kuna uongo. Karibia kanisa zote na dini zote ambazo tunaziona hizi, ndani mwake kuna viongozi wa uongo wenye mifumo ya kidunia tu, wenye wanafuata namna ya ulimwengu, wenye wanafanya vile makanisa mengine, vile dini nyingine inafanya, lakini hawafanyi vile Kristo alituamuru kufanya.
Sikiliza mtumishi wa Mungu, hebu tuanze kuangalia vitabu kadhaa ambavyo vinatuelekeza sehemu hii. Mathayo 13:44 kufikia 46 na Yakobo 4 kuanzia mstari wa 4 na 5.
Karibu kwenye mitandao ya kijamii ya West TV. Sasa unaweza kupata habari zote, maoni, midahalo, habari za elimu na burudani pindi tu zinapochipuka. Kwa nini usubiri? Jiunge nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook at West TV, Instagram info.westtv, X WestTV_Kenya na YouTube Westv Live. Kwa kiganja chako tu. Fanya miadi nasi, tuchangie na kusemezana kwenye mitandao hii ya kijamii kupitia West TV. Tazama ilivyo.
Kuweka lulwanda lukhaliwayo ta kama Skiza tune yako, bonyeza *811*95#. Bonyeza *811*95#.
West TV, tazama ilivyo.
Ulimwengu ungetetemeka na wote ungemfuata. Lakini sasa hivi Kristo, wale ambao wanahubiri Kristo, siri hii imefunuliwa kwao ni wachache mno. Mtumishi wa Mungu, ishi kwa kufuata wale ambao wanafundisha Kristo Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake. Achana na wale ambao wanafundisha stori na hadithi za watu sijui kutoa, barikiwa na kufanya nini na nini. Maana vitu ambavyo wanafundisha kuhusu utoaji na mambo mbalimbali, hivyo vimepitwa na wakati. Sisi maandiko yanatuambia kwamba mtu atoe jinsi alivyokusudia moyoni mwake. Mtu wa kutoa kutoka moyoni haambiwi anatoa saa ngapi na wapi. Yeye anatoa wakati wowote ambao Mungu amemzungumzia atoe. Kwa hivyo sisi tumeanza kuchukua nafasi ya Mungu. Tumeanza kufundisha watu jinsi ya kutoa na ni nini watapata baadaye. Sisi sio Mungu. Maana Kristo alituambia, bali nitawatumia Roho Mtakatifu atakayewasaidia katika yote. Sikiliza mtumishi wa Mungu, utoaji wa sasa hivi ni mtu mwenyewe atoe vile alivyokusudia moyoni. Na ndio maana tunabaki katika namna ya umaskini na uhitaji. Ni kwa sababu tumeweka watu katika sheria. Ukiweka mtu katika sheria, utaishi kwa vitu vidogo ambavyo watakutolea kulingana na sheria. Angalia mtu aliye na 10,000 anataka amtolee Mungu 10,000. Sheria itamwambia kwamba hafai kutoa 10,000, atafaa kutoa 1,000 kwa hizo 10,000. Hizo 9 arudi nazo nyumbani. Lakini tukiwaweka watu huru, tukiwaweka katika sheria mpya ambayo inamweka mtu huru, akiwa na 10,000 na anafaa kutoa 10,000, atatoa zote. Lakini sheria inamzuia mtu kuwa na uhuru wa utoaji. Sheria inamzuia mtu kuwa na uhuru wa kuchagua awe wapi na amtumikie Mungu sehemu ipi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, hili ni onyo kwa wale wanaosimamia dini ya kwamba mifumo ya ulimwengu iondolewe. Vitu ambavyo mnaviona ulimwengu unaelekea, vitu ambavyo tunaona watu wanatumia katika utumishi, vitu vya torati, hawa watu ndio tunawaita katika namna moja, wanapinga kile Kristo alileta. Lakini hatuwezi tukaelewa, ni kwa sababu tunafikiri ya kwamba huyu ni Mungu katika mwili wa mwanadamu.
Kumbe ni shetani katika mwili wa mwanadamu. Maana Kristo ametupa mavazi ambayo tunafaa tuvae. Kristo ametuagiza ibada zetu zinafaa zifanyike namna gani. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Hebu tuangalie gharama ya ununuzi wetu. Sisi tuko, yani gharama yetu ni ipi? Sisi tuko katika gharama, tuseme ungewekwa sokoni ya kwamba unauzwa, ungeuzwa kiasi gani? Je, ungeuzwa kwa fedha? Hilo ndio swali ambalo unafaa kujiuliza. Uwekwe sokoni leo unauzwa, ungeuzwa kiasi gani? Dhamani yako, na tunapima dhamani yako. Nataka nikwambie, ungewekwa sokoni leo kuuzwa, wewe dhamani yako ni uhai wa Kristo. Sikiliza vizuri, wewe unauzwa au dhamani yako ni ipi? Wewe mauzo yako ni, malipo yako ni pesa haziwezi zikalipia, mali zote za ulimwengu haziwezi zikalipia. Wewe uko worthy the life of Christ. Yaani wewe bei yako ni uhai wa Kristo. Usimame hapo ndio wewe ukaweze kununuliwa. Kwa hivyo tumenunuliwa kwa dhamani kubwa, ni vile hatujui tu. Usiwahi mwambia mtu ya kwamba atabarikiwa baada sijui ya kutoa nini, pesa nini na nini. Atabarikiwa iwapo ameweza kuruhusu maisha yake yanunuliwe na Yesu Kristo. Maana it is a divine exchange, ni mabadilishano ya kiungu ambaye Kristo anatoa yake na wewe unatoa yako kwake. Hebu tusome tuangalie karama ya ununuzi wetu katika Mathayo 13:44 na 46. Mfanyibiashara aliuza alivyo navyo ili anunue shamba na lulu. Inamaanisha nini? Yesu alitoa uhai wake wote msalabani kwa ajili yako. So, iwapo mtu anakuuliza wewe una bei gani, mwambie Kristo alitoa uhai wake wote msalabani kwa ajili yangu. Angalia dhamani ulionayo. Dhamani ulionayo ilimfanya Mungu akafaa mwili wa mwanadamu akaja duniani. Hiyo ndio dhamani yako. Usijidharau mtumishi wa Mungu. Japo kuwa watu wanaweza wakakuona huko katika hali yako ya umaskini, wakaanza kutumia hiyo nafasi kama kejeli, wakasema wewe una madhabahu sijui ya nini, una laana sijui au nini. Lakini nataka nikupe moyo leo hii ya kwamba wewe una dhamani kubwa sana. Wewe una dhamani kubwa sana, na wewe dhamani yako inashinda hata viongozi wa dunia hii. Dhamani yako inashinda hata wale viongozi ambao tunawaogopa katika serikali. Dhamani yako ni kubwa, japo kuwa unaishi maisha ya uchochole ya umaskini, lakini dhamani yako kwa Mungu ilifanya Mungu akafaa mwili wa mwanadamu akashuka duniani. Kwa hivyo dhamani yako ni kubwa sana, mtumishi wa Mungu. Nataka uelewe hilo. Sikiliza, Kristo aliacha utukufu wote mbinguni akaja kwa ajili yako. Na wakati anakuja hivyo, hakuja wakati wewe uko sawa na yeye. Alikuja wakati wewe ulikuwa katikati ya dhambi, umezama katika dhambi pamoja na mimi. Tulikuwa tumezama katika dhambi. Na Kristo akasema, hii ni lulu safi ambayo imepotea katika takataka. Naenda kuitafuta niipate na niokoe. Kristo Yesu alitutafuta akatupata, mtumishi wa Mungu. Hali yako ya umaskini isikufanye ukafikiri kwamba wewe hauna dhamani kwa Mungu. Hali ya maisha yako, kama ingekuwa kwamba ni matajiri peke yake wanaingia mbinguni, kama ingekuwa kwamba wa magari peke yake ndio wanaingia mbinguni, basi Lazaro hangeingia. Lazaro alipokufa hangeingia wala kukaa kwenye kifua cha Abrahamu. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Hatusemi kwamba sio matajiri wote wataenda mbinguni, ya kwamba matajiri wote hawataenda mbinguni. Tunasema kwamba Ni vigumu sana kwa tajiri, kwa sababu tajiri moyo wake uko kwa mali zake, na sehemu ambayo mtu, hazina ya mtu ilipo ndio moyo wake ulipo. Kwa hivyo ni vigumu. Ndio maana Kristo anatumia nafasi kama hiyo ya kwamba itakuwa rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mtumishi, japo kwa mahubiri ya siku hizi ni mtu afanikiwe, ni mtu atajirike, ni mtu apate apande viwango, ni mtu apate promotion, sawa, lakini haya yote yafanyike kama una uhusiano mzuri na Mungu. Sio kwamba yafanyike uombewe, yafanyike kwamba usherati wako ukupandishe cheo kwenye kaunti mnazofanya au sehemu unayofanya, kwamba maisha yako ya usherati yakaweza kuishi kukupandisha cheo kila mahali. Hapana, ni uhusiano wako na Mungu. Watu wanapokuona ukubalike, unapokubalika kwa Mungu pia watu wanaweza wakakukubali. Lakini katika maisha ya leo ni vigumu sana. Kwa hivyo nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, kuna kukubaliwa tu kutatokea automatically. Sio lazima ufanye kitu fulani, sio lazima utoe au ufanye kitu fulani. Maana tumeleta kitu ambacho tunaita betting katika sehemu ya Mungu, nipe nikupe. Mungu hayuko katika hizo biashara. Mungu hafanyi hivyo ya kwamba umpe ndiye akupe. Bwana anaangalia akikupa utafanya nini. Iwapo atakupa na uende ufanyie kitu kisichompa utukufu, ataacha. Maana ni mzazi yupi ambaye mtoto wake akisema kwamba mzazi anampenda na mtoto anamwambia baba, nataka nianze kuvuta bangi, alafu amwambie na kuruhusu uende uvute. Hata kama unampenda kiwango gani, huwezi ukamruhusu kufanya kile kitu ambacho unajua madhara yake ni mabaya. Kwa hivyo Mungu hawezi akakupa kitu ambacho anajua hiki kitakushinda uzito. Shetani ndiye anaweza akakupea bila kujali utakaa namna gani au utakuwa vipi, maana kikubwa umekuwa mtu wake. Sikiliza mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, tunapozungumza kuhusu Kristo Yesu, ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20, unaanza kugundua kwamba hatujimiliki sisi wenyewe, tulinunuliwa kwa dhamani kubwa sana. Maisha tunayoishi siyo yetu, uhai tulionao sio wetu, vitu tulivyonavyo sio vyetu. Kila chochote ambacho tunakizungumzia hapa, kila chochote ambacho uko nacho, vyote ulivyo navyo na wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Kwa hivyo sasa, ikifika hapo, ukimfundisha mtu kwamba yeye na vyote alivyo navyo ni mali ya Mungu, mwenyewe ataanza kujiuliza, sasa Mungu nitampa nini? Utaanza kugundua kwamba sasa tumefika sehemu ambaye sasa mtu anaanza kugundua kwamba kumbe Mungu siwezi nikampa sehemu tu, ninafaa kumpea vyote. Na ndio maana mtihani wa kwanza ambao Kristo alimpa huyu kijana tajiri, akamwambia enda ukauze vyote na ukawagawie maskini. Sio kwamba enda uchukue vyote ulivyo navyo ukawagawie maskini, ilikuwa enda uuze, uwe na pesa, ujue dhamani ya vitu ulivyo navyo kwanza, alafu hizo zote pesa zote ukawagawie maskini. Hilo ndilo lilimkwaza. Angemwambia enda upeane vyote ingekuwa rahisi, lakini enda uuze upate dhamani, uelewe dhamani, uelewe dhamani ya hivi vitu, alafu ukawakawie maskini. Sikiliza, mtihani uko pale ambapo mtu anagundua kwamba yeye na vitu vyote alivyo navyo wote ni wa Mungu. Mtihani uko pale, mtumishi wa Mungu. Mtihani uko pale ambapo mtu anaanza kuelewa na kujielewa kwamba oh, kumbe mimi ni mali ya Mungu, kumbe vyote nilivyo navyo ni mali ya Mungu. Hapo mtu kutoa hatatoa fungu la kumi, mtu hatatoa pesa kiasi fulani, mtu atatoa vile Mungu amemzungumzia. Na hapa ndio kanisa na wasimamizi wa kanisa Watatoka katika nafasi ya uhitaji. Hapa ndio wachungaji na wasimamizi wa dini watatoka katika sehemu ya kuombaomba, waingie katika nafasi ya kuwa navyo kwa wingi, kujaa na kumwakiga. Ni kwa sababu tumeondoka katika kuwawekea watu sheria, kuwafunika watu, kuwafungia watu sehemu fulani. Mtumishi wa Mungu, hakikisha umefundisha mtu kuelewa dhamani yake. Dhamani yake ni nini? How worthy is that person? Yeye, that person is worthy the life of Christ. Hakuna chenye kinaweza kikamnunua hapa duniani. Na ndio maana mimi ninachukia sana. Ninachukia sana wakati watu anaanza kuchukua maisha mwenzake kama kuku tu, kama maisha ya kuku au mnyama yeyote, ya kwamba anaweza akamchinja wakati wowote anapotaka. Mtumishi wa Mungu, hata kama mtu anaishi maisha gani, awe maskini, awe yuko katika hali gani, huyo mtu ana dhamani kubwa. Usiwahi ona mlevi anatembea ukamdharau. Kwa Mungu ana dhamani kubwa sana. Haujui atakachofanya kesho, atakuwa nani. Anaweza kuwa mwinjilisti mkubwa, anaweza kuwa mhubiri mkubwa wa injili ya Kristo. Na ndio maana Paulo japo kuwa alikuwa analitesa kanisa la Kristo, lakini alizaswa, hakuuawa. Hakuuawa na Mungu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameona dhamani yake. Mtumishi wa Mungu, usiangalie maisha ya mtu ikiwa kama ni maisha ya kuku tu au mnyama yeyote, ya kwamba uue tu jinsi unavyopenda. Nataka nikushauri mtumishi wa Mungu ya kwamba angalia dhamani ya maisha ya mtu, ya kwamba ilimkarimu Kristo Yesu Mungu wetu akafaa, akaacha utukufu, akafaa mwili wa mwanadamu, akaja hapa duniani. Hili linafaa litupe changamoto sisi ambao tunalihubiria kanisa la Kristo, ya kwamba watu hao wana dhamani kubwa sana mbele za Mungu. Japo kwa tunawadharau, japo kwa tunawaona hawafai, lakini nataka nikwambie kwamba watu hawa wana dhamani kubwa mbele za Mungu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, sisi hatujimiliki, tumenunuliwa kwa dhamani kubwa sana. Na je, tulinunuliwa? Tulinunua tu sisi au na vitu vyote tulivyo navyo? Tulinunuliwa. Biblia inasema alipoona kwamba kuna lulu safi katika hili shamba, hakununua tu lulu, alinunua na shamba lote. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mtu na vitu vyote alivyo navyo wote ni wa Mungu. Hakuna chenye ni chako ya kwamba ukate sehemu kwamba umkawie Mungu na sehemu ikubakie. Kila kitu ni cha Mungu. Watoto ulionao ni wa Mungu. Mali ulizonazo ni za Mungu. Kwa hivyo toa kama Mungu alivyokusudia na anavyokuelekeza, sio kama sheria inavyoelekeza. Wachungaji, tutoke katika sehemu ya kuwafinyilia watu kwa ukuta. Mtu anataka atoe 30,000, lakini umemwekea sheria kwamba sheria inasema atoe 3,000 sio 30,000. Acha mtu mwenyewe atoe jinsi Mungu anamwelekeza. Lakini ikifika pointi ya mtu kuelekezwa na Mungu, kanisa litatajirika, kanisa litaprosper pasipo kuwahubiria. Lakini kwa sababu ya kuingiza sheria, ndio unaona kuna michango inaendelea. Unaendelea kupokea pesa hata zilizo na ubatili kutoka kwa mikono ambayo imemwaka damu isiyo na hatia. Na usipokea tu hizo pesa kwa sababu hatuna chochote. Lakini tungekuwa katika nafasi ya kiungu, nafasi ya kuwa na vitu vya kujaa na kumwagika na vitu vingine kama Elia, tungekuwa tunakataa. Unasema sadaka yako hii ni ya ubatili, na kwa sababu Mungu ameikataa na mimi ninaikataa. Lakini sasa hivi upokeaji ni ule ule. Kuna mchungaji mmoja akanipa changamoto akasema, bora pesa zimeingia kwa mikono yangu, hata kama zimekuwa kwa mikono gani, hata kama zimetoka wapi, zimetakazwa. Aliye na uwezo wa kutakaza ni Mungu peke yake, mtumishi wa Mungu. Sikiliza, nataka tuelewane ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea. Ukisoma katika Luka 19:10, mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea. Na Mungu haangalii uharibifu wako, Anaangalia hazina iliyo ndani yako, haangalii nje unafanana namna gani. Na ndio maana mimi kwa maisha yangu nimekuwa na ndugu ambao, kuna ndugu kule Webuye, ukitembea mara nyingi nami utanikuta nakutana na ndugu zangu ambao wengine wameishi katika maisha mabaya kabisa, wengine ni walevi, lakini bado wanasema, Filipo, wewe ndio mchungaji wetu. Wengine wanakaa maisha, ni kwa sababu Mungu hajamaliza bado nao, bado Mungu anawashughulikia. Maana Mungu haangalii uharibifu wa nje, anaangalia hazina iliyo ndani mwa huyo mtu. Nashangaa sana kanisa la sasa linapochukia maskini. Kila mtu ambaye anapatikana katika kanisa, Yesu alisema bali maskini mtakuwa nao siku zote. Lakini sasa hivi kanisa limekataa, hawataki maskini. Wasema mtu hawezi toa shilingi 20 katika kanisa langu. Mtu hawezi toa 50, noti ya 50 katika kanisa langu. Wachungaji, ulavi ambao umetuingia, ufisadi ambao umetuingia, ya kwamba tunakataa hata sadaka ndogo iliyotoka katika moyo wa mtu. Tunataka sadaka kubwa ambayo imetoka kwa mifuko na kwa mikono iliyomwaga damu isiyo na hatia. Tunataka hizo. Je, Mungu anaturuhusu tufanane hivyo? Hata makuhani wa Torati, makuhani waliotokana na Haruni, je, walikuwa namna hiyo ya kwamba wanapokea sadaka ambayo imetoka kwa mikono iliyomwaga damu isiyo na hatia? Sidhani. Tumeanza kubadilisha kitu mahali, na anayebadilisha ukweli kuwa uongo ni shetani. Kwa hivyo shetani ametuingia, ameanza kututumia katika kubadilisha injili ya kweli ya Kristo Yesu. Ukiona mchungaji ameanza kushuka chini kuangalia kikapu kina pesa ngapi, ukiona mchungaji ameanza kushuka huko kwa matoleo anaangalia nani ametoa shilingi 20, ukiona mchungaji anaenda kwa bahasha kufungua aangalie mtu huyu ni nani na ametoa ngapi, huyo mchungaji uongo umemwingia. Huyo mchungaji shetani amemwingia, hatumiwi na Mungu. Mungu anasema mkono huu chenye huu mkono unatoa, huu mkono haustahili kujua. Je, maandiko hayo tumeyaweka wapi wakati tunaenda kwa vikapu kuangalia ni nani ametoa na ametoa ngapi? Nataka niwaambie, kama kanisa, tukisema makanisa ya kweli hapa Kenya, sidhani kama yanaweza yakafika 10, lakini makanisa yako mengi. Ni kwa sababu mitindo na mifumo ya dunia imeingia katika kanisa. Watumishi wa Mungu, katika kanisa utoaji sio ushuru kwamba wapike percentage. Sasa hivi mtu anatoa vile anavyokusudia katika moyo wake. Maana Kristo hakutupimia, alikuja akatoa uhai wake wote. Alikuja akatoa kila ambacho alikiona kilikuwa ni kizito na ni cha katikati. Sasa hivi wachungaji wa sasa, sasa hivi viongozi wa dini, kilicho cha katikati chenye wanaona ni pesa. Hawaoni hata kama kilicho ndani chenye Mungu alistiri ndani ya mwanadamu ndicho cha muhimu. Nataka nikwambie kilicho cha muhimu ni chenye Mungu alikuja akalipia gharama kubwa hicho, hazina iliyositirika ndani. Kwa hivyo nataka nikwambie, unaposoma katika Luka 19:10 unaambiwa kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea. Kwa hivyo Mungu haangalii uharibifu wako, anaangalia hazina iliyo ndani yako. Sisi nasi tunaenda na kuangalia mwili. Huyu ni maskini, huyu ni tajiri, huyu ana gari, kwa hivyo tumpe cheo. Huyu hana gari, aketi kule nyuma. Tukienda hivyo ni shetani anatuelekeza. Lakini wachungaji hawataki waambiwe kwamba ni shetani anawaelekeza. Wanapendwa tu kuambiwa kwamba baba, umefanya uamuzi wa hekima kwa sababu umechukua mwenye pesa ukamweka kwenye kusimamia hazina. Anapokula hiyo pesa hamna sehemu ya kumpeleka. Lakini maskini ndiye anaweza akatetemeka anapoweka hazina. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tumekosea kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Ndani mwetu kumejaa roho mchafu, pepo ndiye anatuelekeza. Ndio maana tunachakua watu kwa kuangalia na macho tu, hatuangalii na macho ya rohoni. Kristo anapoingia katika maisha yetu, Anafungua macho ya rohoni, macho ya ndani. Sasa hatuangalii watu kwa macho ya nje, tunaangalia kwa macho ya ndani. Ukisoma katika Hosea 3:1 unazungumza ni kwa nini Kristo haangalii uharibifu, anaangalia hazina iliyo ndani. Tunalinganisha Hosea 3:1, tunasema upendo wa Mungu kama wa Hosea, anamtafuta na kumpenda mwanamke mzinzi, kanisa au mwanadamu aliyeasi, ili amrudishe kwake. Kisoma Hosea 3:1, Bwana alimwamuru Hosea kwamba aende akamuoe mwanamke mzinzi au kahaba. Inamaanisha nini? Bwana anamrudisha mtu aliyeharibika kwake. Hakuangalia ndani mwake, hakuangalia ndani mwake, hakuangalia nje kuna nini, aliangalia ndani mwake kuna nini, hazina. Japo kwa nje ameharibika. Bwana anapotuita sisi tulikuwa tumeharibika. Watumishi wa Mungu, mtu anapokuja kanisani acha kuanza na kumkamua zile alizonazo. Maana ulimwengu, ukiona mtu ameamua kuja kanisani, ujue kwamba ulimwengu umekula vitu vyake karibia vyote. Usiamini kwamba mtu akija na gari kanisani ya kwamba kuna sehemu ambayo pesa zimepotea, kuna sehemu ambayo watu wamekula pesa zake, kuna sehemu ambayo ametumia vitu vyake na hajapata faida. Kwa hivyo ameamua kukimbilia kanisani, labda kunaweza kuwa na faida pale. Lakini shida ni kwamba tunapomuona akiwa na gari tunaona tu hiyo ni pesa. Sikiliza watumishi wa Mungu, tunafaa tuwe makini, makini sana na macho yetu yanavyotuelekeza. Yasituelekeze kwa watu wenye magari kwamba hao ndio tumefaulu. Tunaweza tukafaulu hapa duniani, lakini mbinguni tukakosa kufaulu. Hosea anaamuriwa na Mungu katika Hosea 3:1 kwamba aenda akaoe mwanamke kahaba au mzinzi. Kwa nini? Ili Mungu anaonyesha mfano mzuri kwamba amekuja na arudishe mtu huyo, japo kuwa ameharibika, ajirudishie mtu wake. Hebu tuangalie wivu ambao Mungu ako nao kwetu sisi. Mungu anaonea hazina yake wivu ndani mwetu. Hazina ya Mungu ndani mwetu, Mungu anaionea wivu. Yaani anapoona mtu anafanyia hazina yake mambo mabaya, Mungu anashangaa, anashtuka. Tunamkasirisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Hazina amekupea, lakini wewe hii hazina huifanyii jinsi alivyokusudia. Unaposoma katika maandiko, ukisoma katika Yakobo 4, Yakobo 4 ukianza na mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, unaona Biblia inasema Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Hututamani kiasi cha kuona wivu. Kwa nini? Hazina iko ndani mwetu, na sisi hatutumii hii hazina kama makusudi yake yalivyo. Hazina hii ni kwa sababu ya watu kuona na waseme kwamba kwa kweli nataka nifuate na niishi maisha kama ya huyu. Sisi kama wachungaji na wasimamizi wa kanisa tumefanya washirika hawawezi wakafuata au kuangalia mifano ya watu wanaoishi kwa umaskini na wameshika neno la Mungu vizuri. Huwa tunasimamisha matajiri, tunasema muwe na mifano, mfano kwa hawa watu, muishi kama hawa, muwe mnatembea kama hawa, angalia hawa walivyofanikiwa. Ulifanya nini ndio ukafanikiwa? Ulifanya nini ndio ukapata gari? Ulifanya nini ndio ukapata shamba? Wao huwa wanatoa ushuhuda. Ushuhuda wao ni kwamba nilipotoa kitu fulani, nilipofanya kitu fulani. Sikiliza, nilipoamua kuacha dhambi, nikaanza kuishi maisha ya kumfuata Yesu Kristo, ndio unaona wagonjwa wanapona. Nilipoamua kuishi kwa kufuata neno la Mungu, ndio naona njia zangu zimefunguka. Nilipoamua kufuata Kristo Yesu, ndio naona jinsi nilivyo. Lakini watu siku hizi wanajisifu. Nilipompa mchungaji kitu fulani, mtoto wangu sijui akafanya nini. Nilipofanya hivi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, utaweza kununua huu ulimwengu wote, lakini unaweza kumiliki ulimwengu huu wote, lakini ukakosa ufalme wa mbinguni. Tunataka tuone kitu ambacho kinatokana na wewe kukeuzwa maisha yako na Kristo Yesu. Nini kimefanyika?
Mahubiri yako hayajabadilika. Na unasema umehubiri tokea mwaka wa 1980. Bado unahubiri, mahubiri ni yale yale. Unajua siri ya kutoa ni hii. Siri ya kufanya, sikiliza mtumishi wa Mungu. Keuzwa, ufanywe upya, uanze kuzungumza juu ya Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Maandiko yanatuambia ya kwamba urafiki wa dunia ni uadui na Mungu. Hiyo ukisoma katika Korintho wa kwanza 3:16 na 17. Urafiki wa dunia ni uadui na Mungu, kwa sababu dunia inakuja kuharibika, inakuja kuharibika. Na dunia mara nyingi huwa inaharibu hekalu la Mungu, ambao ndio huu mwili. Kwa hivyo huu mwili ukiufanya kuwa rafiki wa dunia, kuishi kama dunia inavyoishi, kuishi kwa mifumo ya dunia, kuishi kwa kufuata mipango na mifano ya dunia, kuishi kwa kufuata mipangilio ya dunia, kuishi kwa kufuata dini, hivyo vitu vyote vinaharibu hekalu la Mungu. Vinafanya hekalu la Mungu kukaa katika a confused state. Yaani kanisa limechanganyikiwa. Na ndio maana sasa hivi huwezi ukajua ni yupi wa kweli na ni yupi wa uongo. Lakini Mungu ameweza kutupea ufunuo halisi, ukaweza kujua mchungaji wa uongo ni yupi na mchungaji wa kweli ni yupi. Mchungaji wa uongo kwa mfano ni yule ambaye kwa nje amejipamba lakini ndani hamna kitu. Huyo ndio wa uongo. Kwa nje anaweza kuwa na mavazi, kwa nje anaweza kuwa amebeba Biblia, kwa nje anaweza kuwa na kola, kwa nje anaweza kuwa na jina kubwa, lakini ukiweka pale kiwete hawezi akamuinua atembee. Ukiweka pale maiti hawezi akamfufua. Ukiweka pale mgonjwa hawezi akamponya. Hao ndio wa uongo. Biblia inasema kwa nje wako kama makaburi, kwa nje yamepambwa vizuri, lakini ndani ni mifupa inaoza. Kristo anatoa mfano huo akiambia Mafarisayo, akiwaonya Mafarisayo. Akasema mnaosha kikombe kwa nje, lakini ndani ni kichafu. Ukitaka kujua wachungaji, maaskofu, manabii wa uongo, huu ndio mfano halisi. Amevaa mavazi ndio, ana kola ndio, ana jina kubwa ndio, lakini weka pale kiwete. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Sisi tunashughulika. Kristo alikuja kushughulikia kilicho ndani, akakitie nguvu, kikawe hai. Kikiwa hai, mkono wako ukiweka kwa mgonjwa hivi, anarikafa. Mtumishi wa Mungu, tuwe makini. Hizi ni siku za mwisho. Sasa ukifuata ulimwengu, ukiishi kwa kufuata ulimwengu, ukiishi kwa kufuata mitindo ya ulimwengu, hili hekalu la Mungu litaharibika. Yaani sasa hivi wale ambao wanafaa hivi vitu na ndani hamna kitu chochote, wanakaa kama katika Kiingereza tunaita scarecrow. Kile kimtu tunatengeneza tunaweka kwa shamba ili kikalinde mahindi yasiibwe au ndege wasije wakala mahindi. Sasa ndege anayekundua kuwa hiki kitu hakina nguvu yoyote, ndege huyo huwa anakuja anakula mahindi ya karibu na hicho ambacho kimechongwa kikawekwa pale. Ndege huyo akikundua kwamba leo hakifanyi chochote na anaendelea kusonga, mwisho atasimama juu yake aambie wenzake ya kwamba kumbe tumekuwa tunaogopa kitu ambacho hamna kitu ndani mwake. Ndivyo shetani anavyofanya na wachungaji wa uongo na manabii, wasimamizi wa dini wa uongo. Mwanzoni aliogopa kwa kuona mavazi, mwanzoni aliogopa kwa kuona kola, mwanzoni aliogopa kwa kuona vitisho ambavyo tulikuwa tunavitoa kwa microphone, kwa sauti. Lakini alikuwa anasonga karibu akisikiliza, kasonga karibu akisikiliza.
Anaangusha mshirika mmoja, anasikiliza wewe una nini? Hauna chochote. Analeta magonjwa kwa mshirika, aone una nini? Hauna chochote. Analeta ulemavu kwa mshirika, mshirika anapata tu stroke, aone unafanya nini? Haufanyi chochote, na anasema huyu kumbe ni wa kwangu, mimi nilikuwa namuogopa tu. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu wa kweli ni kama waya wa umeme ulio na umeme. Waya ukiukusa kwa nje umetulia tu, lakini ukikuza ule waya wa ndani ndio utaanza kuona, oh, kumbe kuna kitu hapa ndani. Watumishi wa Mungu, sikiliza. Inafaa tuwe connected kwa Mungu, tujiunganishe na Mungu. Inafaa tuwe kama waya wa umeme uliounganishwa kwenye transformer. Kama mtu hajaukuza hawezi hisi chochote. Akikuza sio waya utatetemeka. Ni mtu mwenye amekuza waya ndiye atatetemeka. Ina maana gani? Shetani anapotujaribu kwa nje hawezi akahisi chochote. Wacha akakuze ndani ndiye aone hazina kamili iliyo ndani. Na ndio maana wachungaji wanyenyekevu hawajajipea majina makubwa. Wachungaji ambao Mungu anawatumia kwa ishara na miujiza hawana majina kubwa. Haya majina kubwa yako kwa wale viumbe ambao wametengenezwa kama scarecrow, wakawekwa kwa shamba kulinda ndege wasikule. Lakini hizi siku ni siku ambazo ndege wamegundua kwamba you are just but a scarecrow. Yaani unashtua tu, lakini hauna nguvu, hauna chochote. Na walipogundua, ndio naona wagonjwa wengi siku hizi hawapatikani hospitali, wanapatikana makanisani. Sikiliza vizuri watumishi wa Mungu. Sasa hivi ukiangalia watu walio na utunzaji mzuri kwa wagonjwa sio kanisani. Kanisani wanasungusha mgonjwa na kumwangusha, aangushwe mara saba. Lakini ukienda hospitali wanampepa, wanampembeleza, wanamweka kitandani, wanaanza kumpa matibabu. Sasa hivi madaktari kwa kuponya wanashinda wachungaji wa uongo walio makanisani. Sikiliza vizuri watumishi wa Mungu. Sikiliza vizuri. Unafaa uelewe hazina ulio nayo, na hazina hii iko wapi? Sio kwa nje, imefichwa ndani. Sasa watumishi wa Mungu, tunataka tuangalie sehemu nyingine, sehemu ambayo Bwana anatuambia, Kristo anatuambia ya kwamba tulinde amana tuliyopewa. Katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 14, tulinde amana tuliyopewa ni kutii sauti yake ili uwe na hazina, yani tunu au hazina yake hasa. Ni kulinda sauti yake. Umesikia? Ndio. Amekwambia nini? Niwafundishe watu kuhusu kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Sawa. Ishi kwa hiyo sauti, usitoke nje ya hiyo sauti. Kristo anapoanza kuhubiri, ukisoma Mathayo 3:17, ukisoma ni Mathayo 4:17, nasema wakati huo Kristo alianza kuhubiri akisema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Yohana alipokuwa anaandaa, wakati Yohana alikuwa anaandaa ujumbe wake na anawapa watu katika Mathayo 3:1, alianza kwa kusema tubuni dhambi maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Inamaanisha nini? Ukisoma Mathayo 17:5 inasema alipomaliza kusema hayo, wingu kuu likaja likawafunika, na sauti kutoka mbinguni kasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sasa hivi ni wewe kusikia Yesu amesema nini na uambie watu. Elewa mtumishi wa Mungu, ni wewe kusikia Yesu amesema nini.
Ambia watu kila ambacho Yesu alisema. Kuja kuambia watu na kuwauliza maswali kwamba mamake Musa alikuwa huyu na huyu, sawa, haina shida. Lakini tuangalie wakati. Ukisoma maandiko, Paulo anawaambia walio katika kanisa la Roma katika Warumi 13:11 anasema fanyeni kila kitu mkijua wakati, mkiutambua wakati, ya kwamba huu sio wakati wa kulala tena, huu ni wakati wa kuamka katika usingizi. Huu sio wakati wa kudiscuss vitu ambavyo kama vile, huu sio wakati wa kuanza kuzungumza Suleimani alikuwa na wanawake wangapi, sijui na nini na nini. Huu sio wakati wa kudiscuss Daudi alikuwa na... Sikiliza, tunazungumza kuhusu hazina. Tumetoka katika kuzungumza vitu vya nje, tunazungumza vitu vya ndani. Maana Torati ilikuwa ni juu ya nje tu, lakini sheria mpya ya Kristo Yesu ni kuhusu mtu wa ndani. Kwa hivyo ukipatikana unaishi wakati ambao Yesu Kristo amekuja na akaondoka akakuachia wewe kazi na bado unarudi kule nyuma, umechanganyikiwa. Kwa sababu hivi vitu vyote vya mwili, kuahidi watu kwamba watabarikiwa, watafanya nini, ilikuwa ni kabla ya Yesu kuja. Hapo ungefanya vizuri, lakini kwa sababu Kristo amekuja, tuelewe amekuja na nia ipi? Kushughulikia mtu wa ndani. Kwa hivyo neno lako ambalo unazungumzia na kuhubiria kanisa lisiwe juu ya nje, ni ndani. Lifanye kazi kwa ndani, sio kwa nje. Mavazi ambayo unafaa kuvaa, tumesoma katika maandiko, sio ya nje, ni ya ndani. Kila kitu ni cha ndani, maana huu mwili ni wa hapa duniani, lakini ule wa ndani ndio wa mbinguni. Kwa hivyo unafaa kuelewa, na injili ambayo tumepewa na Yesu Kristo sio kwa mwili huu wa nje, ni wa ndani, kushughulikia mtu wa ndani aamke katika usingizi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tunafaa kuishi kutubu haswa kwa maeneo ambayo tumefanya urafiki na dunia, na kuomba Roho Mtakatifu asafishe hekalu lake Mungu ambaye ni miili yetu. Tutafute sehemu ambayo tunaweza kuwa tumefanya urafiki na ulimwengu. Kufanya urafiki na ulimwengu ni kuleta vitu vya ulimwengu katika kanisa la Kristo, kutafuta vitu ambavyo ni vya zamani na unavileta, kutafuta vitu ambavyo ni mifumo ya ulimwengu unaleta katika hekalu la Kristo. Tukaweze kutubu na tuambie Roho Mtakatifu, tumuombe Roho Mtakatifu ndani mwetu akasafishe kanisa, hekalu la Kristo, kwa kuondoa hivyo vitu vya ulimwengu ambavyo tulivileta, tukaanze upya. Mtumishi wa Mungu, sisi tuna wito. Sisi tuna wito kama ufalme, ufalme wa makuhani. Sisi ni wafalme tena ni makuhani. Tuna wito. Tunafaa tuelewe ni wito gani ambao tuko nao. Ni kuwaambia waumini kutoka kwenye Ukristo wa kukaa tu, that is passive, na kuingia kwenye nafasi zao za mamlaka na huduma ya kiroho. Huu sio wakati wa washirika kukaa tu na kukusikiliza wewe. Hilo lilifanyika zamani, na tusiliweke hekalu la Kristo katika namna ya zamani, katika namna ya Torati, kwamba wanamsikiliza mtu mmoja tu, ndio mwakilishi wao, ndiye anasikia kwa Mungu na anawaletea. Tunafaa tuwaondoe Wakristo katika nafasi ya kukaa tu. Huo Ukristo wa kukaa tu uliisha. Sasa hivi hatuishi katika Ukristo wa mtu kukaa aambiwa na mwenzake. Kaa kwa muda kama hujajua. Ukishajua na upokee Roho Mtakatifu, toka uende ukashiriki na wenzako. Tunafaa kuingia kwenye nafasi za mamlaka na huduma ya kiroho. Kila mtu amegawiwa huduma, kila mtu amegawiwa kipawa, na Mungu ataweza kuhukumu kila mtu alivyotumia kipawa chake. Utahukumiwa, ulitumia kwa njia ipi? Ulifanyeje? Kama ulikuwa unakaa nacho tu. Biblia inatuambia yule ambaye alipewa akaenda akachimbia chini, aliambiwa kitu.
Alinyang'anywa. Sikiliza mtumishi wa Mungu, hawa Wakristo, mchungaji, askofu, nabii, unapokaa nao hakikisha kwamba kila mtu amejua nafasi yake kwenye ufalme wa Mungu. Maana Mungu hakuamuru tu kwamba wale wanaokaa mbele peke yao ndio wao waendelee tu mpaka atakaporudi Yesu Kristo. Ameamuru kila mtu, kila mtu awe katika nafasi na ashike nafasi yake katika ufalme. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ukisoma katika Petero wa kwanza 2:9, usome Ufunuo 5:9 na 10, na usome Kutoka 19:5 na 6, vyote vinatuelekeza sehemu ya kuelewa kwamba Mungu hajatujaza Roho wake ili tukae tu. Ametufanya kuwa wafalme na makuhani ili tuitawale nchi kiroho na kumtumikia yeye. Tuitawale nchi kiroho. Natawala ya kwamba kwenye sehemu ambayo ufalme wa giza umetawala, tukiingia pale ufalme wa nuru ndio unatawala. Sehemu ambayo mapepo yametawala, tukiingia pale ni Roho wa Mungu anaanza kutawala. Lakini ukiwa na washirika ambao wanakaa tu kanisani hawafanyi chochote, wewe pia Mungu atakuhukumu. Maana utakuwa katika namna ya kukalia vipawa vya hawa watu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, Mungu ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Wafalme kwa nini? Tunatawala kwa maombi. Tunapoomba sehemu yoyote, vitu vinafanyika. Sisi ni makuhani kwa nini? Ni kwa sababu kuhani kazi yake ilikuwa ni kutoa dhabihu. Ni dhabihu gani ambayo tumetoa? Tumetoa miili yetu. Kisoma Warumi 12:2, 1 na 2. Nasema tutoe miili zetu kama dhabihu. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha miili zetu tumezitoa. Kwa hivyo sisi tunapata qualification or we qualify to be called the priests. Tunapata nafasi ya kuitwa kuhani. Kwa nini? Kwa sababu tumetoa miili zetu kwa Bwana. Tuna qualify kuitwa wafalme kwa nini? Tunatawala nchi katika namna ya kiroho. Sehemu yenye mambo yameshindikana kabisa kabisa, tunaleta akili ya kiroho pale na vitu vinaenda vizuri. Na ndio maana nimekuwa nikiwaonya viongozi wa dini na wasimamizi wa makanisa ya kwamba iwapo hatutaleta suluhisho hata katika nchi ya Kenya kwa haya yanayotokea, basi sisi hatuongozwi na Roho Mtakatifu, tunaongozwa na miili na matumbo zetu. Kwa sababu mahali ambapo nchi imefikia, kanisa ndilo linaweza likaleta suluhisho. Na kama kanisa halitaleta suluhisho katika nchi kama ya Kenya, basi kila kanisa ambalo tuko nalo katika nchi ya Kenya ni la uongo. Kwa sababu hatuwezi kuwa na makanisa mengi kama yalivyo katika nchi ya Kenya na vitu vinaendelea kuwa kama vilivyo. Basi makanisa yaliyo katika nchi ya Kenya yatakuwa hayana uhusiano mzuri na Mungu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, sisi ni wafalme. Kitu kikitokea kama hatuna mvua, kanisa linafaa lisimame kwa nafasi yake na kuomba Mungu afungue mbingu, mvua ipatikane. Kama kuna njaa imetokea katika nchi, kama kanisa la Mungu linafaa lisimame katika nafasi yake, vyakula vipatikane. Kanisa kama halifanyi, halileti suluhisho yoyote lolote, kama kanisa halileti mpango wa kiungu sehemu yoyote, basi hayo makanisa basi sio ya Mungu, ni ya shetani. Watumishi wa Mungu, huu ndio ukweli ambao tunafaa tuuelewe. Sikiliza vizuri. Mungu hajatujaza Roho wake ili tukae tu, bali tutembee sehemu ambayo kuna wagonjwa, tufike pale, magonjwa yatoweke. Maana maandiko yanasema, bali mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuharibu kazi za muovu. Sehemu ambayo kanisa halijafanya kazi, nina shaka sana na hilo kanisa.
Sehemu ambayo kuna kanisa na wagonjwa hawaponi, nina shaka sana na hilo kanisa. Sehemu ambayo kuna kanisa na mvua hainyeshi, nina shaka sana na hilo kanisa. Sehemu ambayo kuna wachungaji na wezi ndio wamekaa ni wengi, nina shaka sana na hao wachungaji. Sehemu ambayo kuna wachungaji na usherati unaendelea, nina shaka sana na hao wachungaji. Maana tunafaa tujue nafasi zetu. Ukiwa hata kukaa tu mahali, utukufu wa Mungu unazuia vitu vingine havifanyiki. Watumishi wa Mungu, kuna sehemu ambayo mchungaji, iwapo tu umekuja kukaa pale siku mbili tatu, sehemu hiyo unaacha kama imeweza kutulia, hamna mambo yoyote yasiyo ya kiungu yanaendelea. Watumishi wa Mungu, kwa mfano, wewe ni mchungaji, unakaa sehemu kama tuseme Kanduyi, tuseme kama Bukembe, tuseme kama masoko mbalimbali yaliyo katika nchi tukufu ya Kenya, lakini hayo masoko kuna wizi unaendelea, kuna usherati unaendelea, kuna vitu vinaendelea. Wewe kama mchungaji uko hapo kufanya nini? Acha uchungaji. Mimi sehemu nilipo kila wakati huwa naambia Mungu, Mungu nisaidie, sehemu hii asipatikane, na iwapo atapatikana mtu yeyote wa kitu kama hiki, Mungu ninataka nihusike katika njia ya kikamilifu, nihakikishe kwamba huyo mtu anarudi kwako. Watumishi wa Mungu, sikiliza. Tunafaa tuelewe kanisa liko mahali fulani kwa ajili au kwa ajili ya nini. Nchi ya Kenya kama inaendelea kukaa kama ilivyo, na kuna wachungaji wanafaa kujitoa kwa hiyo nafasi ya kuitwa wachungaji, wanafaa kujitoa katika hiyo nafasi ya kuitwa maaskofu. Iwapo mambo yanaendelea kama yanavyoendelea, na bado tunajiita maaskofu, na bado tunajiita wachungaji, tujitoe katika hiyo nafasi. Watumishi wa Mungu, kila wakati mchungaji, tuseme kwa mfano, rais wa nchi ameona Kenya haijakaa vizuri na ametuita, tukitoka pale lazima suluhisho liwe limepatikana katika nchi. Tukitoka pale lazima tuwe na suluhisho. Tusiitwe kama kanisa tuende kwa State House. Tusiitwe kama wachungaji tuende kule na tutoke kule na mambo yaendelee kuwa kama yalivyo. Lazima utofauti uonekane. Lazima kitu cha tofauti kipatikane. Ukiona kiongozi kama wa nchi, ukiona gavana anakuita kama mchungaji, atakuwa ameona kwamba the only solution now is the church. Atakuwa amejaribu njia zote, ameshindwa, na anasema sasa kitakachonisaidia hapa ni kanisa. Mbona tunaitwa kama viongozi wa kanisa? Mbona tunaitwa kama viongozi wa dini? Lakini tunapofika pale na kuondoka, mambo yanabaki jinsi yalivyo. Tunapeleka tumbo zetu. Tunasahau kwamba tumeleta suluhisho pale. Tumesahau nafasi zetu katika ufalme wa Mungu. Watumishi wa Mungu, kama kanisa la Kristo, tunafaa tuelewe sisi ni nani. Tunafaa tuelewe sisi tumetumwa kufanya nini. Kristo mwenyewe anasema, maana Roho wa Bwana yu juu yangu, ili nikawahubiri, na amenitia mafuta niwahubiri injili wanyenyekevu. Na akatangaza vitu tofauti tofauti ambavyo sisi kama kanisa la Kristo tunafaa tufanye. Watumishi wa Mungu, hatujapewa Roho Mtakatifu ili tukae tu. Hatujapewa nguvu za Mungu ili tukae tu. Lazima tusitumie kutimiza kila ambacho Bwana alitutuma kufanya. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Kazi yetu ni nini? Ni kuwatoa watu gizani na kuwaleta nuruni. Penye kuna kiza, tukiingia pale, mara nyingi sehemu ambayo kuna kiza, ukiwasha taa, nuru inaanza, kiza linatoweka, nuru inashika kazi. Watumishi wa Mungu, sisi ni nuru katika ulimwengu ambao umejaa kiza. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tusikilize vizuri aliyoyasema Yesu Kristo, ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Ulimwengu wakati uko katika giza, tunafaa tuingie sehemu ambayo giza limetanda na kutabakaa, tukaweze kuleta nuru ya kiungu. Tukishaleta nuru, watu wataona nuru na kuifuata.
Hakuna sehemu ambayo utaweka nuru kwenye kiza na wadudu wakose kuja hapo. Lazima wadudu watakimbilia nuru. Lakini tujiulize sasa hivi, kanisa la nuru, kanisa la kweli, wadudu wameshinda hilo kanisa akili, wameshinda kanisa la uongo akili. Kwa sababu penye kuna nuru ndio wadudu wanafaa huwa wanakimbilia. Penye kuna nuru ndio watu wanafaa wakimbilie. Lakini sasa hivi watu kwa kuishi kwa uongo hawataki wakimbilie nuru, wanakimbia mbali na nuru, tena wanaingia kizani zaidi. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo ukisoma Petro wa kwanza 2:9 ni kwamba kuwatoa watu kizani na kuwaleta katika ufalme wa nuru. Hiyo ndio kazi yetu. Mtumishi wa Mungu, tunafaa tuelewe kitu kimoja, ya kwamba sisi kazi yetu ni kutoa watu katika kiza tuwalete katika nuru, kama tunavyosoma katika maandiko katika Waefeso 1 kuanzia mstari wa 3 na 4. Na kila wakati huwa tunakumbushwa, na nimekumbushwa sasa hivi ya kwamba kazi yetu ni kuwaweka watu kwenye laini, ama katika uwanja wa ndege tunaita runway, kuwatoa watu katika njia isiyo halisi kuwaweka katika njia iliyo halisi. Maana ndege ikitoka na runway nzuri itapata rada nzuri na itafika mahali inakoelekea. Sasa sisi tunafaa tutembee kwa njia iliyo halisi, tuwatoe watu katika kiza. Sidhani kama sisi tuna uwezo wa kuwatoa watu katika umaskini na tuwaweke katika utajiri. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sidhani kama sisi tuna uwezo wa kuwatajirisha watu. Mungu ndiye ana huo uwezo. Sisi tufanye kila ambacho Mungu ametuweka hapa duniani kufanya. Cha kwanza ni kuleta nuru penye kuna kiza. Cha pili ni kuondoa watu katika njia hizo nyingine tunaweka kwa njia ambayo tukisoma Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndiyo njia, naweka kwa hiyo njia. Kuna mahali ambapo nilikuwa sehemu fulani kwenye mazishi, walikuwa wanasifia kifo kwamba kifo ndiyo njia yetu. Sikiliza watumishi wa Mungu, kifo sio njia yetu. Kifo sio njia yetu, watumishi wa Mungu. Njia yetu ni Yesu Kristo. Lakini hiyo sehemu nilikuwa nasikia watu wanasifu, wanasema kama mnavyojua kifo ndiyo njia yetu. Sisi njia yetu sio kifo, njia yetu ni Kristo Yesu. Tumeitwa sisi, tumechaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia. Lengo la kuitwa kwetu ni kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetutoa gizani. Sisi ni kutangaza habari zake Yesu Kristo. Tutoe hizi habari zingine ambazo tunajifunza kwa watu, ambazo watu wanafundisha na wamefunzwa na mapepo, mafundisho ya uongo. Sikiliza mtumishi wa Mungu, kazi ya ukuhani na mawe yaliyo hai. Tunataka sasa tuangalie hiyo sehemu pia, wakati ninaelekea katika tamati ya hili fundisho letu. Kazi ya ukuhani ni nini? Ukuhani ni kutoa dhabihu, kazi yake. Na tumeshatoa miili zetu kwa Bwana ili asitumie. Tulishe wajane, tuwape mayatima mahitaji yao, tuweze kusimama na wale wanaohitaji. Nashangaa kanisa la sasa, mchungaji ukimwambia, mshirika akimwambia sina chakula nyumbani, anaweka mikono juu ya mshirika amuombee na kukemea pepo la njaa. Wakati mchungaji mwenyewe akikosa chakula, anaambia washirika, msiponipa chakula mimi nitakufa njaa. Angalia kama vile kanisa lilivyokaa siku ya leo. Mahitaji ya mchungaji tunatoa, lakini sisi tukiwa na mahitaji tunaombewa. Hali iliyolipata kanisa la Kristo siku ya leo.
Kwa hivyo sisi si watazamaji tu kanisani, sisi ni mawe yaliyo hai yanayojenga nyumba ya roho. Sisi chenye mchungaji anafanya, sisi tunaendeleza. Kama anahubiri au anafundisha kanisani, sisi tunaenda kule nje kuendeleza. Tunawekwa juu ya msingi ambao Kristo mwenyewe aliweka. Mafundisho yetu ni juu ya msingi ambao Kristo aliweka, lakini sisi tunatafuta kwa misingi mingine. Sikiliza, tuko kwa msingi wa Kristo Yesu ambao mwenyewe aliuweka. Sikiliza watumishi wa Mungu, kazi yetu kama makuhani ni kutoa dhabihu za kiroho. Kama makuhani tunatoa dhabihu kama gani? Ni dhabihu kama sifa, maombi, ibada na maisha safi zinazokubaliwa na Mungu. Ukisoma katika Petro wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 4 na 5. Sisi tunatoa dhabihu za kiroho. Sasa hivi ukipata mtu anasema kwamba mtoe dhabihu na anaegemea kwa dhabihu zile za mwili, bado yule yuko kwenye analog. Sisi tunazungumza kuhusu dhabihu za kiroho kama sifa, maombi, ibada na maisha safi, maisha yanayompendeza Mungu. Hizo ndizo dhabihu zinazokubaliwa na Mungu. Lakini zile dhabihu ambazo zinaweza zikamfurahisha tu mtu au msimamizi wa dini, ukimpelekea dhabihu kama hizi useme hizi ndizo nimeleta kwa Mungu, atakufukuza. Maana wao bado wanaishi kwa kuegemea kwa dhabihu zile ambazo ni za mwili kama Torati ilivyoamuru. Wao bado wanakopi, wanachukua mitindo ya Torati wanaleta katika sheria mpya. Yesu anatupea mfano mzuri ya kwamba huwezi ukaweka divai mpya kwenye kiriba kizee, kitapasuka. Hatuwezi chukua mambo ya sasa hivi tukachanganya na mambo ya Torati. Tuishi kwa kufuata sheria mpya ya Kristo Yesu. Kwa hivyo dhabihu zinazotolewa sasa hivi zile zinakubaliwa na Mungu, sio zile ambazo zinakubaliwa na wanadamu. Na wanadamu hawawezi wakakuruhusu kutoa zile dhabihu, maana ukitoa hizi za Mungu bado wanatarajia utoe za kimwili. Sikiliza mtumishi wa Mungu kuhusu kutawala kwetu juu ya nchi. Ukisoma Ufunuo 5:9 mpaka 10 na Waefeso 2:6, Yesu alitununua kwa damu yake kutoka katika kabila na lugha ili tufanye nini? Tutawale juu ya nchi. Tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho, tukiwa na mamlaka juu ya kiza na maazi yote ya ulimwengu huu. Hilo ni kutoka katika Tito 2 kuanzia 11 na 12. Bwana ametutoa katika mambo ya ulimwengu huu, tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho, tukiwa na mamlaka juu ya kiza na maazi yote ya ulimwengu huu. Sasa huo ndio ufalme tulionao. Tunatawala kwa nini? Tumeketi tayari na mfalme. Yeye ni mfalme na sisi ni wafalme. Kwa hivyo yeye ni mfalme wa wafalme. Tumeketi naye. Tunatawala wapi? Tumeketi naye katika ulimwengu wa roho. Japo kuwa tuko kimwili katika ulimwengu huu, lakini kiroho tuko na Yesu. Kwa hivyo tunatawala tukiwa na mamlaka juu ya giza na maazi yote ya ulimwengu huu. Je, sisi tumepewa huduma gani? Kuna huduma ambayo sisi tumepewa, watumishi wa Mungu. Huduma ambayo tumepewa ni huduma ya upatanisho, kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa pili 5:18 na 20. Huduma ambayo tumepewa ni ya upatanisho, kuwaleta watu pamoja, kama vile tulivyosoma katika maandiko Hosea 3:1 ya kwamba Mungu anamtuma Hosea, nabii Hosea, kwamba aende katika Israeli na akaoe mwanamke kahaba, ampende na amuoe, kuonyesha mfano halisi wa Mungu. Ametupenda kama bado tuko katika dhambi zetu na tukapatanishwa na yeye kupitia Yesu Kristo. Tunafaa tupatanishwe na Mungu. Huu ndio wakati ambao wachungaji, walimu wa neno, maaskofu, kazi yenu kubwa ni kuwapatanisha watu na Mungu wao. Tunasimama katika nafasi ya Kristo Yesu Kuwaleta watu kwa Mungu. Pasipo mtu hawezi akakuja kwa Mungu au akapatanishwa na Mungu kupitia matoleo yake, kupitia vitu alivyo navyo. Hapana. Ni mtu kuamini neno na kufuata kila ambacho Kristo anafundisha. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Kama makuhani ni lazima tuwafundishe wakosaji njia za Mungu ili wenye dhambi wakuje kwake. Watoke kwenye dhambi na wakuje kwa Mungu. Tunafaa tufundishe watu njia za Mungu. Tunafaa tuonyeshe watu Mungu yuko katika nafasi ipi. Mungu ni mtakatifu. Na sisi tunaishi kwa kufuata tamaa zetu na dhambi. Hatuna sura kamili ya Mungu. Sura ya Mungu ndani mwetu ilipotea. Sura ya Mungu ndani mwetu iliweza kukosekana, haipatikani tena. Tunahitaji kufundisha watu kuhusu sura ya Mungu. Mungu yuko katika nafasi ipi? Mungu ni mtakatifu. Sisi tunakaa katika ulimwengu ambao umechafuka, tukiishi kwa kufuata ulimwengu. Maana maandiko yanasema urafiki na ulimwengu ni uadui na Mungu. Kwa hivyo tunafaa tuwaambie watu watoke katika mitindo na mifumo ya ulimwengu. Waache kwenda kama ulimwengu unavyoenda, waende kama Kristo kupitia Roho Mtakatifu anavyowaelekeza. Kupitia hiyo njia, watumishi wa Mungu, tutawafanya watu kuwa wafuasi wa Mungu, tutawafanya watu kuwa wafuasi wa Kristo Yesu. Lakini siku hizi tunatengeneza watu kuwa wafuasi wa dini. Watu tumewaamurisha wafae mavazi fulani kama dini inavyoamuru, lakini hawafanyi vile Yesu Kristo ameamuru. Tumeambia wamama wakafunge vitambaa kama dini inavyoamuru, lakini ukiwaambia wafuate mambo ya Kristo Yesu hawataki. Tuamrisha watu kwamba Jumapili ndiyo siku pekee ya kuabudu Mungu. Jumapili ndiyo siku ambayo watu wanaweza wakapatikana wakaabudu, wakalia mbele za Mungu. Jumatatu kufikia Jumamosi wakaendelea na mambo yao. Watumishi, tutoke katika huo uongo kuambia watu kwamba wawe watakatifu Jumapili alafu siku zingine wawe wachafu. Kristo hatakuja Jumapili tu. Anasema hatujui siku wala saa. Kama hatujui siku wala saa, watu wawe tayari wakati wowote. Wawe watu wamngojee Kristo wakati wowote. Siku zote waishi wakiwa watakatifu. Mtumishi wa Mungu, nataka nikushukuru kwa kuendelea kuwa nami katika nafasi hii ambayo Mungu ametuwezesha tukaweza kulizungumzia suala hili kuu la hazina iliyositirika ndani mwetu. Hazina hii inahusu sisi tunafaa tuishi namna gani, kwa sababu unafaa kuelewa kitu kimoja. Ukiona gari linakimbia barabarani, hilo gari injini yake ina uhai. Kwa hivyo ndani mwa hiyo gari kuna dereva. Kwa hivyo sisi, ukiona unatembea au umeamka asubuhi, at least kuna mtu katika maisha yako anakuongoza, either Roho Mtakatifu au roho mchafu. Tunaweza kuona hayo kupitia ni kitu gani? Tunaona hayo kupitia matendo unayoyatenda, haswa ukiwa peke yako, maisha ambayo unaishi ukiwa peke yako, kama watu hawapo, simu unazopika, video unazoangalia, masomo unayojifunza ukiwa peke yako. Hilo ni hakikisho tosha ya kwamba either wewe ni mfuasi wa Kristo au ni mfuasi wa Shetani. Nafaa tuelewe hayo, mtumishi wa Mungu. Ukiwa na swali lolote au unahitaji mawasiliano au ukitaka mafundisho zaidi kuhusu hiki ambacho tumezungumzia leo, mtumishi wa Mungu, una ruhusa ya kututafuta kwenye namba zetu za simu. Namba yangu binafsi ya simu 071011 66 60, 0710 11 66 60. Mimi ndugu yenu katika Kristo Philip Muhebi Khaemba, nafanya kazi ya Mungu katika shirika la For Christ Africa Foundation. Hili ni shirika ambalo sio huduma kwamba imeanzishwa na mtu. Hili ni shirika ambalo kwa maombi mengi, kwa kukaa karibu na Mungu, Mungu akatuelekeza, akatuonyesha picha kamili ya kanisa lilivyo, kanisa lilivyotengwa, kanisa linavyotengana na watu. Mtu amejitenga na kanisa la mtu fulani, watu wameweza kujitenga na wenzao kwa misingi ya kidini.
Shirika hili lina mawazo ya kuleta watu wote pamoja ili Kristo anaporudi aje apate kanisa lililounganika, sio kwa kutawanyika kwa misingi ya dini. Sio kwamba hawa wafae mavazi haya, wengine wafae mavazi haya, wenye hawana mavazi hawavai. Hapana, wote tulete watu wote pamoja, kwa sababu Kristo anakuja kwa kanisa moja, haji kunyakua kanisa tofauti tofauti, anakuja kulinyakua kanisa lililo lake, anakuja kuwachukua walio wake. Mtumishi wa Mungu, ni ombi letu kila wakati na ni kilio chetu kwa kila dini sehemu yoyote, kwamba ijitoe kwa misingi ya dini, ijitoe kwa mifumo ya ulimwengu na wafuate Kristo Yesu aliyetukomboa, aliyetutoa katika dhambi, akatuweka katika ufalme wa nuru. Mungu akaweza kuwabariki na kuwatunza na kuwafanya wema. Mungu akawatende mema. Mungu akawatie nguvu. Mungu akaendelee kuwapa neema ya utumishi wake kupitia Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, na ruhusa ya kututafuta kwenye simu au kwenye mitandao ya kijamii kupitia Facebook, naitwa Philip M. Khaemba. Mtumishi wa Mungu, na ruhusa ya kututafuta kule tukaweza kuwasiliana zaidi kuhusu neno la Mungu. Mawasiliano yetu ni juu ya neno la Mungu, sio vitu vingine. Mimi sina biashara nyingine. Ukiona nashiriki namba yangu kupitia West Media hapa, sio kwamba ninaishiriki ili tuongee biashara vingine au tuongee mambo mengine, ni kuhusu Mungu. Iwapo una biashara vingine, usipike hiyo simu. Naomba ukipika hiyo simu, pika kuuliza swali kuhusu kazi ya Mungu na shughuli ambazo Mungu anaendelea kufanya kupitia kwetu na ndani yetu. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze, Mungu awatende mema. Sasa hivi historia fupi kuhusu shirika hili la For Christ katika bara la Afrika. Tumeweza kuingia katika mataifa 12 sasa hivi. Mungu anaendelea kutuelekeza. Mungu anaendelea kututia nguvu. Na kila wakati ni maombi na kupitia kufuata njia za Mungu ndio Mungu ametuwezesha kufika sehemu ambayo tumefika, kufika namna tulivyo, kufika mahali ambapo tumefika. Ni Mungu ameweza kutuwezesha. Maana tuko katika taifa la Tanzania, kuna mikoa ambayo ni mingi sana ambaye Mungu ameweza kutuwezesha tukafikia. Katika taifa la Uganda tumeweza kufikia sehemu nyingi sana. Katika taifa la Zambia tumeweza kufikia sehemu nyingi sana. Katika taifa la Malawi tumeweza kufikia sehemu nyingi sana. Katika taifa la Zimbabwe Mungu ametuwezesha tukafika kule. Mungu ametuwezesha tukafika Rwanda. Mungu anaendelea kutuwezesha kufika Burundi. Mungu anaendelea kutuwezesha kufika maeneo ya Kongo, nchi mbalimbali kama Ghana na sehemu nyingi katika Afrika Magharibi. Mungu anaendelea kutuwezesha. Mtumishi wa Mungu, unaruhusiwa kuwa sehemu ya hili vuguvugu la kiroho ambalo linaendelea kuhamasisha watu kuhusu Kristo Yesu na maisha ambayo tunafaa tuishi tukimngojea, ya kwamba hauhitaji kumchukia mwenzako kwa sababu ya dini fulani. Tunahitaji kupendana. Dini zipo tu kama vile baba alivyo na familia au wana wengi katika boma. Kila mtoto anajenga nyumba yake, na hii kila nyumba inamfurahisha baba. Mungu anapoangalia katika majengo hayo, iwapo jengo ambalo alimpendezi Mungu peke yake ni lile ambalo ndani mwake kuna entertainment, vitu tu vya kuburudisha, lakini kila jengo ambalo linatoa neno la uhai, neno la uzima, na linaandaa watu kutoka kwenda kushiriki na wengine, hilo jengo Mungu anafurahia nalo. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, Mungu akutende wema. Ninawapenda katika Kristo na nawapenda na pendo kuu la Kristo Yesu. Mungu awatie nguvu, Mungu aendelee kuwapa nguvu na uwezo na mamlaka katika utumishi wenu. Mimi ni ndugu yenu katika Kristo, Philip Muhebi Khaemba. Neno litaendelea. Tutakutana Jumapili ijayo kwa ajili ya kuanza ujumbe mpya, ujumbe wa Kristo Yesu kuhusu wafalme au ufalme wa makuhani. Tutakapokutana tutaanza kuhusu ufalme wa makuhani. Sisi tuko katika nafasi ipi? Mungu awatie nguvu, Mungu awatende mema. Tutaendelea kuwasiliana na mawasiliano yetu yawe basically juu ya neno la Mungu. Iwapo kuna swali lolote unahitaji au una pendekezo lolote kuhusu hiki ambacho kinaendelea kupitia ndugu yetu Viano na production room kupitia ndugu yetu Hiran, utaweza kutuelekeza kama kuna pendekezo lolote au kuna swali lolote.
Mungu akawabariki, Mungu awatie nguvu. Namba za simu za studio siko kwenye skrini pale, utazinakili mahali, alafu utafanya mawasiliano kwa wakati wako. Mtumishi wa Mungu, tunawapenda na pendo la Kristo Yesu. Na ni maombi yangu kwamba iwapo umeamka leo, hauko katika nafasi nzuri, mwili wako ni mdhaifu, umeona katika maisha yako kuna changamoto, naomba nikaweze kuomba pamoja nawe. Tutakapomaliza kuomba, taweza kuruhusu nafasi au short music break, na tutaendelea na vipindi vingine ambavyo vitafuata. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Hebu tuombe. Baba wetu mtakatifu, Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu yangu na dada zangu katika Kristo ambao wamejumuika nami katika kushiriki neno lako ambalo umeniamini nalo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu umeweza kunisaidia kupitia Roho Mtakatifu ukawasilisha kila ambacho umeweka katika moyo wangu. Bwana, nimekuwa mwaminifu kuwasilisha pasipo uoga, pasipo kuweza kuangalia ni hali gani nitapitia baada ya neno hili. Lakini Mungu, una uwezo wa kunizuia na mabaya yote ambayo mwovu shetani anapanga kwa ajili ya kulizungumzia na kushiriki neno lako la kweli. Asante Bwana kwa sababu ya kuwapa watumishi wako usikilizaji mwema katika neno, kulipambanua kupitia Roho Mtakatifu na kulielewa vizuri. Bwana, hiki kimekuwa chakula chako. Mungu, hiki kimekuwa chakula chako cha roho kinacholisha mtu wa ndani ambaye tunamshughulikia sasa hivi, kwa sababu unaporudi Bwana, mwili umesema katika maandiko, mwili huu hautarithi ufalme wa mbinguni. Bwana Mungu wetu, naomba tukaweze kuzaliwa mara ya pili kupitia neno lako, napolisha mtu wetu wa ndani akaweze kuhuishwa na akaweze kuanza kufanya mambo makubwa kupitia mwili huu wetu ambao ni wa kuishi kwa muda mchache hapa duniani. Mungu ni asante kwa sababu ya kutuandalia makao mbinguni. Tunapokaa tunatazamia mbingu mpya na Yerusalemu mpya, kwamba kanisa lako utakapokuja kulinyakua lina sehemu ambayo itaingia likaweza kutulia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akaweza kukulinda na kukutunza. Mimi ndugu yako kama nilivyosema hapo awali, ndugu yako katika Kristo Philip Muhebi Khaemba, na neno litaendelea. Naweza kurudisha na kuruhusu kipindi short music break, na tutaendelea na vipindi vingine. Amen. Amen. God bless you.
Yangu mwenyewe nimewasamehe, ili nibarikiwe, nifanikiwe, yeye nimewasamehe kwa faida yangu mwenyewe.
Thank you.
Ah. Kibo Melodies.
Mixing.
Nimewasamehe,
The Mixing Doctor.
nimewasamehe. Ayayayayayaya.